Naam, hujambo mpenzi mtazamaji, ni Jumatano na tumerejea kwa kishindo tena zaidi baada ya likizo ndefu kutoka wiki iliyopita siku ya Ijumaa. Naamini wengi walipata nafasi ya kusherehekea maisha aliyekuwa kinara wa ODM Raila Amolo Odinga, na siku ya Jumatatu ikawa ni Mashujaa Day, hatukuweza kufika, lakini sasa tumerejea ili ikiwa ni siku ya Jumatano. Kumbuka kwamba ni ile segment ya STORI YANGU, tunaleta wageni, tunafungua kurasa za maisha yao ili kutupa matumaini. Karibu kwenye Dira ya Mabadiliko. Kumbuka kwamba kipindi bado ni kipya, mtoto amezaliwa, mtoto bado ni mchanga, na huyu mtoto si wanyama wala damu, ni Dira ya Mabadiliko. Mimi nafahamika kama Pius Kariuki, na siku ya leo nina mwanadada kwenye studio ambaye atakuwa anatupa stori yake na jinsi ambavyo maisha yake yamekuwa tangia utotoni ili afike mahali amefika. Tunaye Brenda Kinya, ni mwanahabari, mmemtazama kwenye runinga, lakini kabla afike kuwa mwanahabari ni maisha yepi ambayo amepitia, na wewe atakuwa anakupa matumaini. Kwa hivyo zungumza nasi kupitia mitandao yetu ya kijamii Facebook Kings TV, YouTube Kings Fraternity na vile vile TikTok Kings TV _13. Karibu sana.
Asante.
Uko namna gani?
Mi niko salama, labda uko aje?
Tuko salama, tunashukuru.
Hata mi niko salama kabisa.
Karibu hapa Kings TV.
Mhm.
Na kabla sijaendelea sana, naamini kwamba kuna wale mashabiki wetu kutoka ule upande mwingine wa Pips FM tulikuleta wakasikia sauti, lakini sasa hii ndio sura sasa ambayo mlisikia kule Pips FM wakati ulikuwa unapeana story yako.
Mhm. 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 Mhm.
Sasa ndio huyu Brenda. Labda tu kwa kifupi, Brenda ni nani?
Mm. Brenda ni mwanahabari. Nasomea hapa Petans kwa sahi. And yeah,
Ni mzaliwa wapi?
Mi nimezaliwa Nanyuki, Laikipia County.
So kwa hivyo baada ya kuzaliwa ulizaliwa tu ukajikuta umefanya kazi au kulienda vipi?
Hapana. Nimezaliwa huko, nimelelewa huko, nimesomea primary and huko tu bado Nanyuki, but high school nimesomea side za Meru. Then
Kwa hivyo nikurudisha tu nyuma, primary ni shule ipi? Una ruhusa ya kuitaja?
oh, nilikuwa nasomea shule inaitwa Nturukumo Primary.
Turukumu Primary.
Mhm. Then high school ilikuwa inaitwa Moradhankali Girls. Iko side za Meru. Mhm.
Kwa hivyo hapo kwa kuzaliwa, we Brenda ni wangapi au uko peke yako nyumbani?
Mimi ni mzaliwa wa pili na tuko wanne kwetu, wasichana wawili na vijana wawili. Mhm.
Kwa hivyo baada ya kumaliza kidato cha nne kukaenda vipi?
Mhm. Hapo ndipo maisha imeanza. So hapo inabidi umejitegemea sasa kidogo. So hiyo after nimemaliza, mi nimemaliza mwaka wa 2016. So that is 2017. That's where kuna mama amekuja kwetu, anasema anataka nikuwe msichana kwa msichana wake, nikuwe sasa msichana wa kazi. And nilipinga sana, lakini mamangu akaniambia, we enda tu ufanye kazi kidogo, niko Nanyuki kabla ya kuingia inaitwaje college.
Kwa hivyo bado uko Nanyuki. College, yeah.
So niliona tu hakuna haja, so nikabidi tu nimekubali. So nikakuja, ilikuwa huko side za Umoja One. Hata sikukaa sana, na nilikaa only like 2 months, nikatoka kazi, nikarudi nyumbani.
Kwa hivyo umetoka Nanyuki ukakuja Nairobi, kazi ya ujakazi ya kazi ya nyumba.
Mhm. Mhm. Kazi ya nyumba, lakini sasa tukakosa kueleana na boss na huyo madam. Nikarudi sasa nyumbani tena.
Ngoja, ni miezi miwili.
Mm. Ni miezi 2 hata.
Ni nini hicho kilifanya ukaacha kazi ili ukatoka?
Unajua watu wengi ukikuja Nairobi kwanza kazi ya nyumba, wanafikiria maybe ni shida imefanya umekuja huku kufanya kazi ya nyumba. So that huyo madam, she was so tough and alikuwa mzuri mara ya kwanza, lakini tulipoendelea dadake akakuja. Tulikosania kitu inaitwa jacket. Jacket sikujua ni ya sistake ama ni yake, so sikupanga kwa wardrobe mahali zilikuwa nguo zinapaswa. So mi niliekeleanga kwa kitanda.
Na jacket ni ya nani saizi?
Sasa sikujua ni ya nani na sikutaka juu hiyo nilileta maneno hayo yote, na akaniambia amenipea dakika 10 nikuwe nimetoka kwake.
Labda tu niulize, ni mtu alikuwa na mume na familia?
Ndiyo, alikuwa na mume na familia. Mume alikuwa anaingia saa 4 usiku na asubuhi anatoka 5. So hatukuwa tunaonana. Mm-mm.
Kwa hivyo jacket ndio ilileta shida.
Hiyo ndio ilileta shida. So na ilikuwa on 20th. I remember very well, ilikuwa date 20 February. Unaona nimeenda January, hata miezi 2 by the way ilikuwa imeisha.
Haijaisha.
So hiyo akaniambia nimekupea dakika 10. Mimi naye ni nani? Mimi aliposema tu hivyo mimi nilianza kujitayarisha. So hata kwa akili yake inamwambia, huyu msichana si nimemwajiri juzi, hata haezi pata fare. Hata sikupigianga my mom. Hapana. Nilikuwa tu na pesa yangu and mi nikatoka nikaenda. Nikiwa tu kwa hiyo harakati ya kutoka, hata before nitoke, nikamwambia sasa si utanilipa pesa yangu. Akaniambia mi sina pesa. Akaniuliza leo ni tarehe ngapi? Nikamwambia leo ni tarehe 20. Akaniambia sasa na mimi nakulipanga tarehe gani? Akaniambia, nikamwambia mwisho wa mwezi. Akaniambia ni sawa, utagojea hadi mwisho wa mwezi, hiyo ndio wakati nitakulipa.
Ulipwe. Na ule
Nikamwambia na mimi ni sawa. Na nikatoka nikaenda. Hata ninapoenda bado ananipea push, ananisindikiza.
Yaani mtu amekufukuza na bado anakusindikiza.
Bas, ananisindikiza.
Na labda pale kwa malipo alikuwa mnasumbuana, maanake ulifanya miezi 2.
Alikuwa hiyo mwezi ya kwanza alinilipa vizuri. Hakuwa na hiyo shida. So after hata amenisindikiza, mi nimeenda nimepanda gari. Juu mahali lami ilikuwa haikuwa mbali. So nilienda nikapanda gari. Kupanda tu gari ananiandikia message ananiambia, "Brenda, rudi, I'm very sorry. I'm very sorry, ati rudi na nitakupea pesa yako." Mi namwambia nishalipa hata hiyo hiyo tu siku amenisindikiza, ame make sure nimepanda gari.
Hiyo siku ambayo amekufukuza ndiye anakuambia urudi.
So after ameona, niona huyu msichana ako serious.
Na saizi akikusindikiza hajiulizi utalipa nini, maanake hajakulipa.
Hajui, hajui.
Aha.
Unajua many of these bosses wanadhani hawa wasichana they just come here because they got a problem. Hiyo ndio imefanya na itafanya hata nikimfanyia nini atakaa tu. Lakini alipata mbaya siku hiyo. Mi nilienda nikapanda gari, hata aliponiandikia message, mi nikamwambia siwezi rudi. Mimi ninaenda kwetu. Juu si ati nilikuwa nimefukuzwa kwetu. Kwa hivyo mi narudi kwetu. Akani insist lakini mi nikamwambia ah ah, mi sitaki.
Maanake ushapanda gari.
Nishapanda gari na nikapanda na nikarudi mpaka nyumbani.
Haya. Umetoka sasa Nairobi.
Nimetoka Nairobi, nimefika Nanyuki. And my mama akaniuliza shida, nikamuelezea, nikamwambia hata sijalipwa. So nikagojea hiyo end month. End month kufika nikampigia simu, hashiki. So mi nilimwandikianga message moja mrefu.
Conversation.
Nikamwambia it's either unilipe pesa yangu ama nikuende nikuripoti kwa your mom juu yeah, tulikuwa majirani huko nyumbani.
Kwa manake walikuwa ni majirani kwenyu.
Hata sikujua kama ni bwanake aliona hiyo message juu bwanake ndiye alinitumia hiyo pesa yangu.
Oh, kwa hivyo walirudi kukulipa baadaye.
After nimeandika message mrefu.
Lakini sasa ni mme. Ehe. Na hivi udhani kwamba huyu mke alidhani kwamba wewe na mume wake mnapatana maybe kisiri?
Hapana. Si nakwambia mzee anaingia saa 4 usiku anapata mi nimelala.
Mhm. Mhm.
Asubuhi anatoka mi nimelala. So tunaonania wapi?
Mhm. Hakuna mahali mnaonania.
Hakuna mahali tunaonana.
Kwa hivyo yule ni mwanamke ambaye alikuwa na visirani vyake, na ndio tabu ambao wafanyakazi wengi au wafanyakazi wengi wanapitia.
Ndiyo. Enyewe wanapitia hiyo.
Kwa hivyo sasa umerudi nyumbani.
Nimerudi nyumbani, nimekaa like one month, nimeenda sasa nikajiunga na college, nikasoma computer.
Ehe. Mhm. Mhm. Kwa hivyo kule nyumbani.
Nikiwa tu nyumbani, nimesoma computer.
Mhm. Mhm.
Computer ilienda 3 months.
Mhm.
After 3 months, nikapata kazi tu huko Nanyuki ya kuuza manguo kwa boutique.
Mhm. Mhm.
Nilifanya huko like 6 months, like almost one year.
Mhm.
Juu 2018, mwezi wa saba ndio nilirudi Nairobi tena.
Na labda nikurudishe nyuma, mshahara wako wa kwanza wakati ulianza ule kazi ya kufanya kazi kwa nyumba ilikuwa ngapi?
Ilikuwa 5,000.
5,000. Na sasa umerudi Nanyuki huku,
Nimerudi Nanyuki na hauna chochote sasa saa hizo.
hauna chochote. Huko boutique nayo ni vipi?
Boutique walikuwa wananilipa 7,000.
Mhm.
Nikafanya, but ilifika mahali huyo madam akasema anafunga duka.
Mhm. Aha.
So after amefunga mi nikakaa like 2 months.
Mhm.
So kuna mama aliniitia kazi huku side za Ruaka kwa ya kukaa na shosho. So nilikuwa nilienda back in 2018 mwezi wa saba.
Kwa hivyo umemaliza hii kazi ya kuuza manguo, umetoka Nanyuki tena umerejea Nairobi.
Sasa nimerejea na huku Nairobi.
Mhm.
Nimekaa Nairobi like 2 months, tukapatana na kijana.
Tena handsome, mzuri.
Ngoja, unajua unakimbiza syllabus mbio sana. Ngoja, umetoka Nairobi, umetoka Nanyuki, umekuja kazi ya kumwangalia bibi shosho.
Nimetoka Nanyuki, nimekuja kazi. Shosho, yeah.
Ehe. Hiyo nayo ilikuwa vipi?
Yeah, huko kazi huko ilikuwa sawa because hakuna watoto.
Mhm.
Shosho anatoka asubuhi, yeye anaenda kazi yake.
Mhm.
Okay, kitu ilifanya ajiri msichana ni juu alikuwa na arthritis. So, she was hakuwa anashikashika maji. That's why alikuwa anataka msichana wa kazi.
Mhm. Kwa kazi.
Eh,
Mhm. Kwa hivyo hii harakati ya kufanya kazi huku Ruaka ndo sasa uko na miaka mingapi?
ndio tukapatana na kijana handsome. 2018 nilikuwa nimefika 21.
21 years.
Mhm.
Kapatana na kijana.
Mhm.
Kijana kakupa mistari.
Akanipa mistari jamaa.
Ukachora map kweli kweli.
Hata sikuwa 21, nilikuwa 20.
20 years.
Mhm.
Ehe.
Nimechora mapo.
Mhm.
Tukaanza kudate and tulidate for over one year and a half.
Mhm. One year. Mhm.
And kwa hiyo harakati nikajipata nina mimba.
Ngoja.
Mhm.
Unataka kukimbisha syllabus mbio. Kijana mmepatana one year.
Mhm. Tumedate for one year and a half.
For one year. Na bado hata si eti amekuoa rasmi.
Mhm.
Uh-uh. Hivi basi mbona ukakubali? Kulienda vipi? Unajua wasichana pia mnakorogwa hivi kidogo kidogo.
Okay. Unajua kuaccept mtu ni kulingana na venye anakutreat.
Mhm. Mhm.
Ananitreat vizuri, tuko sawa, relationship communication iko sawa.
Mhm. Mhm.
And nikaona yenyewe hako sawa kwa tunaweza jenga familia.
Mhm. Mhm.
And kwa hizo harakati, sijui niseme nini, lakini I just felt it is time nipate katoto.
Mhm. Mhm. Miaka 20.
Yes, nilipata tu ni hiyo inaitangwa baby fever.
Ah.
And sasa si unaona huyo kijana tuko sawa, so I thought
Mhm. Na yeye alikuwa ni miaka ngapi hivi mmeachana kimiaka?
tulikuwa tumeachana na miaka 5.
Oh, kwa hivyo yeye alikuwa ni mkubwa kidogo.
Alikuwa mkubwa kidogo.
Mhm. Kwa hivyo unafanya kazi bado kule shosho na bado mnaonana.
Na bado tunaonana.
Aha.
Alikuwa anaishi Banana na mimi naishi Ruaka.
Mhm. Ruaka. Sasa ili ije uje upate ujauzito, ulichukulia namna gani?
And sijui naweza sema nini, lakini naweza sema tu ni hiyo baby fever.
Mhm. Mhm.
And nikaona it's the right time.
Mhm.
Kuwa 20 years iko sawa. Hata nilikuwa 21 already. So now tumedate.
Oh, sasa ukipata ujauzito, aha, one year.
Yeah.
Mhm.
And sasa sahi nimenote niko na mimba.
Mhm.
Nimeambia kijana.
Mhm.
Nikidhani nitapata positive.
Feedback.
Ikakuja ikakuwa negative.
Ah,
Mpaka nikashindwa kwani hao wanaume mnajuanga mkieka msichana mimba
hebu waongeleshe.
because since that time communication ikakuwa less.
Mm. Mhm.
Hatukuwa tunaongea sana.
Mhm. Na kijana kabla hamjafika pale, kijana yeye alikuwa anataka mtoto au ni kitu hamkuwa mmepanga?
Yeye hata yeye mwenyewe I remember ni yeye alikuwa amesema hata before nianze kusema he, hata mimi naweza pata huyu mtoto. Yeye ni yeye mwenyewe alikuwa amesuggest ananiambia, "Eh, Brenda, nataka unizalie katoto na nataka kasichana."
Mhm. Mhm.
And you can imagine ni msichana alikuja.
Mm. Ndiye alikuja. What? Mhm.
So nimemwambia niko na mimba ikiwa 3 months. Mi nimenote nilikaa for 3 months nikifikiria should I say?
Ulikaa for 3 months ndio. Ah, umekaa miezi 3 bado hajui.
Ni hajui.
Ehe.
Mi nilinote niko na mimba nikiwa 2 months.
Mhm.
So mwezi wa tatu ndio nikasema let me take this decision nimwambie tu.
Mhm.
Asiseme sikumwambia.
Mhm.
So nikamwambia and akaniambia yeye hayuko ready kwa mtoto.
Mhm. Haya, labda tu nikukate, shikilia tu pale. Mpenzi mtazamaji, tunachukua mapumziko mafupi, lakini naamini unasoma mawili matatu. Huyu ni mtu ambaye amefanya kazi ya nyumba, amejaribu kila awezavyo. Sasa amepatana na kijana handsome. Yes. Tutarudi baada ya muda usiokuwa mrefu ili tuweze kuendelea na Brenda Kinya. Usiondoke.
Petans Technical College is a technical college that trains hands-on skills to ensure you become experts in technical courses such as cosmetology, interior and event deco, fashion and design industry. We ensure you have the latest digital skills in the IT industry. We produce competent journalists and media personnel ready for the job market.
Travel the world through our Certified Assistant Caregiver course. Visit us at Kiambu Petans Plaza and in all our branches. Call us today on 0707 490 390.
Naam, karibu tena mpenzi mtazamaji, unazidi kutazama Dira ya Mabadiliko. Hii ikiwa ni siku ya Jumatano, kila siku ya Jumatano tunafungua kurasa za watu na jinsi ambavyo wamepitia kwenye maisha. Tunaye Brenda Kinyana, umesikia kwamba alimaliza shule akaanza kazi ya ujakazi kidogo kidogo, akapatana na kijana. Sasa tuko pale, umeenda ku break news kwa kijana, na yeye alikuwa amesema anataka mtoto.
Ndio. Anataka mtoto lakini sasa hapo niligeukwa.
Sasa mbona aligeuka basi?
Mimi sijui.
Mhm.
Siwezi kuambia hadi wa leo nikiweza ulizwa mbona aligeuka, siwezi sema ni kwa nini.
Mhm. Mhm.
So nimemwambia na amesema yeye hayuko ready kwa mtoto.
Mhm. Mhm. Mhm.
So swali ni je, wazazi wangu nitawafikia vipi?
Mhm. Vipi? Na bado uko kwa shosho.
Na sasa bado ninafanya kazi. Na mimba ni miezi 3.
Mhm. Tatu.
So ilibidi nimepigia my brother, my older brother.
Mhm. Mhm.
So nikampigia nikamwambia the news. Na nikamwambia sasa iko hivi na hivi na kijana amesema yeye hayuko ready kwa mtoto.
Mhm.
So wewe jua venye utafikishia mom hiyo story yote, bora tu nisigombanishe.
Mhm. Mhm.
And I thank God for my parents because badala wanigombanisha waliniambia congratulations.
Mhm. Ngoja. Kwa hivyo wewe umejua una ujauzito, kijana ameruka, umeambia your brother reaction yake ilikuwa ipi?
Ndio, ndio. Wote wanafurahi. Hata nilikuwa nangoja negative feedback, but they wote walileta positive feedback.
Aha. Hadi wazazi.
Hadi wazazi. So sikutaka kujua dad hata ameambiwa.
Na saa hizo si wewe. Mhm. Mhm.
Juu kwa hali hiyo yote mi mtu nilikuwa naogopa ni mzae.
Mhm. Mzae. Na alikuja kujua kupitia brother yako.
Mzae hata sijui kama alijuanga, juu hata hiyo siku nikienda kupata mtoto nilikuwa nasikia mama akimwambia, msichana wako najua anaenda kupata mtoto.
Mhm.
So ni kama hata mama kumwambianga. And they have been so supportive.
Ah. Mhm. Mhm. Kwa hivyo kabla uende nyumbani bado ulikuwa kwa ule shosho ukifanya kazi.
Nilifanya kazi kwa shosho mpaka mimba ikiwa na 6 months.
Mhm.
Ndio niliendanga nyumbani kukiwa December.
Mhm.
So nimeenda nyumbani, imebakisha 3 months nipate mtoto.
Mhm.
Na hata kwa hiyo harakati yote, kijana hata umwandikie message haizi reply.
Mhm.
Hata ukimpigia na namba mpya, anasikia ni wewe, anakata.
Mhm. Hashiki, anakata. Aha.
So nimeenda nyumbani for those 3 months nimekaa, and mwezi wa tatu ndio nimejifungua mtoto wangu, and ikakuwa ni mtoto wa kike.
Mhm. Mhm.
Unaona venye Mungu anakuza. So badala nizae mama yake, nilimuita mama yangu.
Mhm. Mhm. Aha.
Juu hata hiyo siku my mama amekaa akiniinsist, pigia kijana mwambie unaenda kupata mtoto.
Mhm. Mhm.
Sisi tumejaribu, tumempigia lakini hashiki.
Hashiki.
Sasa tutafanya nini?
Mhm. Mhm.
And nika decide from there, wacha sasa ikuwe ni mimi na mtoto wangu.
Mhm. Na mtoto wako.
Ndio.
Mhm. Mhm. Kwa hivyo bado wazazi pia walikusaidia, walikupa ile support fully.
Me, I always thank God for my parents because until today, my dad hajai niketisha kuniuliza, where is the father of the child?
Mhm. Mhm. Mhm.
Sijawahi.
Hata hawataki kujua.
Hawataki.
Mhm.
Hawatakangi hata kujua. Even my mama asikia ati kijana amenipigia simu.
Mhm.
Ananiambianga, ni hizo stori zenu, hata mkitaka kama mnataka kurudiana, nyi rudianeni, lakini mtoto ni wangu na hakuna siku mtoto wangu ataitoka hapa.
Mhm. Mhm. Na bado hadi wa leo kijana hajawahi kuongelesha au mjawahi patana?
Kijana tumeongea like after nimepata mtoto, mtoto amefika 3 years, ananiomba msamaha.
Mhm. Mhm. Ah. Ngoja. Anataka sasa msamaha.
Anataka sasa nimsamehe and atatake responsibilities, but wapi?
Mhm. Mhm.
Umemsamehea, anasema anataka kwenda kuona mtoto.
Mhm.
Nikamwambia ni sawa. Unajua mtoto ni wako, liwe liwalo, mtoto ni wako.
Mhm. Mhm. Mhm.
So nimempea nafasi. And by the way, after nimetoka huko kwa shosho, si ndio corona ilikuja.
Ruaka. Mhm.
So nilikaanga na mtoto wangu like 1 year and a half.
Mhm. Mhm.
Ndio nikarudi kwa shosho tena kufanya kazi. And before that, maisha imekuwa
Kwa hivyo kutoka kwa shosho ilikuwa ni break ukapate mtoto.
ya juu sikutoka na madharau ama nini.
Mhm.
Unaona ni hali ya kupenda kupata mtoto.
Mhm.
Hata walikuwa wamesema nikae kwa hadi nipate mtoto.
Mtoto. Mhm.
So they had already accepted me with you, even my situation.
Mhm. Mhm.
Walikuwa wanataka nipate mtoto nikiwa kwa, lakini nikamwambia hapana. Mimi acha nipime nikae Kwetu.
Mhm. Nyumbani. So baada ya kutoka nyumbani ulirejea, mtoto amekuwa mkubwa.
After mtoto nimemwacha mtoto wangu akiwa na mwaka na miezi 8.
Mhm.
Nimerudi Nairobi, nimepigwa character development.
Mhm. Mhm.
Kazi ni ya kwanza yenye nilianza nayo ni kuzungusha dawa. Dawa za minyoo.
Ya, umetoka kwa shosho bado uko?
Before hata niende kwa shosho.
Mhm.
Nimekuja huko nimeanza sasa kuzungusha dawa.
Za minyoo.
Hey.
Yeah.
Sometimes unapata umeenda, umerudi na 20 bob.
Mm. Mhm.
And mtoto unakikumbuka kwanza uko na mtoto na pesa yenye uko nayo.
Mhm. Mm.
So ilifika time nilikuwa naishi Githurai na rafiki yangu.
Na saizi unaishi wapi? Mhm. Mhm.
Huyo hata ndiye aliniintroduce kwa hiyo kazi.
Kazi, aha. Mhm.
So tulikuwa tunaenda. Sometimes unapata, kwanza kuna siku sitawahi sahau.
Mhm.
Tuliendanga Pipeline.
Mhm.
Unaona Pipeline mahali iko.
Mhm.
And mpaka town. Imagine ukitembea mguu.
Mhm.
It was so tough.
Mkitembeza dawa.
Ukitembeza dawa.
Mhm.
Saa hizo ukilinganisha haujapata pesa mingi, so inabidi utembee hiyo mguu ndio upate pesa ya kukupeleka wapi?
Mm. Mhm.
Githurai, na usilale njaa.
Mhm. Mhm.
So ilifika mahali nikaamua tu nipigie shosho.
Mhm.
Hata ilikuwa tu ni kama kumsalimia, ndio akaniambia, hata nilikuwa natafuta namba yako, nilikuwa nataka urudi kazi.
Mhm. Mhm. Kazi. Mhm.
That's where nikarudi sasa.
Mhm.
Kurudi, so kwa hiyo after nimerudi, sasa ndio kijana naye ananipigia simu.
Mhm.
Ananiambia, "Hey Brenda, I'm so sorry for everything. Najua haikuwa na ubaya." Yaani maneno matamu yenye itafanya aone kama tutarudiana.
Mhm. Kweli urudi. Mhm.
But now nikikumbuka all the challenges nimepitia na huyo mtoto, hey, hata kupeana second chance itakuwa ngumu.
Mm. Mhm. Mhm. Ngumu. Mhm.
So nikamwambia ni sawa sawa. Na akaniambia anataka tuonane. Mi tukaonana na yeye, ndio, tukaonana tukiwa Nairobi, tukaenda.
Mkaonana? Mhm. Mhm.
Akaniambia pole sana. Bado hata kama siongeangi na wewe, bado nafikirianga hali ya mtoto wangu.
Mhm.
Nikamwambia ni sawa tu, si mbaya.
Hukumuuliza, ulimruka?
Mimi hata sikuwa na hizo.
Mhm.
Unatakanga, unajua it's better kwanza upime mtu uone intention yake.
Mhm.
Nikamwambia ni sawa.
Mhm.
Akaniambia mimi nataka aje, nataka tujipange twende tukaone mtoto.
Mhm. Mhm.
Nikamwambia ni sawa. Akaniambia tutajipanga uende mwezi wa 6.
Mhm.
Nikamwambia ni sawa, mwezi wa 6 ukafika.
Mhm.
Nikapewa excuse.
Mhm.
Akaniambia, oh, sitapatikana, niko busy.
Mhm.
Nikamwambia ni sawa.
Mhm.
Wacha tupange tutaenda Disemba. Unaona nimempea chance. Hiyo ni chance ya pili ya kuona mtoto ya pili.
Mhm. Ya kuona mtoto. Mhm. Mhm.
Disemba ndio hiyo imefika, amesema haya.
Ah, hiyo basi.
Haya. Kwanza hiyo wakati hata hatuongeleshani kabisa. Nikamwambia ni sawa.
Mhm. Mhm.
So after miaka 3, last year but one, bado ana insist.
Mhm.
Nikamwambia hapana. Sasa saa hii this year, ana insist mimi nimpeleke, niende akaone mtoto.
Mhm.
Nilimkomesha tu at once, nikamwambia mimi nisha move on na maisha yangu.
Mm.
Juu yeye hataki sasa kwenda nyumbani kwa kuwa unajua hapo amesha inaitangwa aje kwa hiyo Kikuyu umevunja.
Mm. Labda anahofia wazazi.
Yeah, anahofia wazazi, but hiyo ni kitu ya kwanza.
Mhm. Mhm.
Ya pili anaona mtoto amegrow vizuri, ako sawa.
Mm. Mhm.
But saa hii sasa hata nisha block WhatsApp yangu.
Na kwa hivyo hajawahi ona mtoto na macho
Hajai hata hajui mtoto wake ni mweupe, mweusi, hajui.
hata kwa simu. Mhm.
Hata sasa hivi ukiweza muuliza mtoto wako ana miaka ngapi, hawezi kuambia.
Hajui. Haya, tulikuwa pale kwa shosho. Umerejea sasa kwa shosho baada ya kutengeza dawa za minyoo. Mhm.
Nimerejea hapo kwa shosho.
Mhm.
Nimetulia hapo like hata ni sikukaanga sana juu nilikaa like 9 months tukakosana na shosho.
Mhm. Hey, shida nini tena?
Juu alikuwa anasema nafanya kazi mara mbili, hataki, anataka nikae nistick kwa nyumba yake nisiende kufanya kwa neighbor.
Mhm. Mhm. Ulikuwa unafanya kwa neighbor?
Na kwa hiyo ni tulikuwa na neighbor. Na hiyo neighbor nilikuwa tunamwendea mtoto shule.
Mhm.
Na walikuwa hata wamezungumza na mwenye mtoto.
Ah.
So ni kitu alikuwa anajua, lakini hiyo siku after mzee wake amejua, aliniruka, anakaruka huyo mama akamwambia mimi hakuna kitu kama hiyo tuliongelea.
Mhm. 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 Mhm.
And hapo ndipo hivyo ndipo nilitoka kwa shosho, that is last year but one.
Mhm. Mhm. Ukaenda wapi sasa?
Nikarudi nyumbani.
Yaani imekuwa tu ni kuja Nairobi kurudi Nanyuki, kuja Nairobi.
Ndio.
Baada ya kurudi nyumbani.
Baada ya kurudi nyumbani, nilirudi kukiwa November. And after one week ndio kulikuwa na farm ilikuwa inafunguliwa huko tu side ya nyumbani. Nikaenda nikaanza kufanya kazi huko ya kupanda sukuma, yani tu ya ukulima. And per day tulikuwa tunalipwa 500. So nimefanya huko. And kitu ilifanya ni accept hiyo kazi juu niliona mtoto wangu hana mtegemezi mwingine. Alijoin shule last year. So nilikuwa naona nisipokubali hii kazi, nimetoka kwa shosho with nothing. Mtoto wangu ana insist, "Mom, mimi nataka kuenda shule."
Shule.
So hiyo ndio ilifanya tu ni accept hiyo kazi.
Na wazazi umesema walikuwa wanakupea ile support.
Wazazi wako sawa, lakini sasa kuna hiyo hata ndani yako unaona hautapea mzazi burden kila kitu.
Kila kitu.
Acha akuprovidie chakula, lakini vitu zingine wewe hata wewe kama mzazi just do it. Muonyeshe hata wewe unajaribu. So that's where nikaenda nikafanya kazi huko. And January, by the way, by January nilikuwa nimepata school fees. Mtoto wangu hata nilimpeleka private school. Juu sikuwa nataka kupea my mom another burden akienda kazi zake asubuhi, sitaki akuwe na stress ati mtoto atapelekwa shule na nani ama jioni ataendewa na nani. So hiyo ndio ilifanyanga nimpeleke private school. Asubuhi anachukuliwa 6, jioni analetwa 5. So unaona hapo hiyo masaa hakuna mahali my mama atakuwa ana stress.
Kwa hivyo umefanya ile kazi ya 500. Umefika wapi ili uje kuwa mtangazaji, mwanahabari, tunakuona kwenye televisheni?
So hii imekuwa ni ndoto yangu. Na by the way, before nikujanga hata Nairobi hiyo time ya kwanza, nilikuwa nimeambianga mami nataka kuwa kufanya hii journalism. Kwanza sana sana mimi nilikuwa napenda behind the scene, but nikasema tu nika choose nifanye the whole course. So wazazi wangu walikuwa wamesema nikuwe mwalimu, mpaka nikaletewa barua. Nikamwambia mimi siwezi. Siwezi kusomea kitu sitaki.
Haya. Inaonekana hii story yako itakuwa na part 2, manake ili tukuje hapo kwa career journey na jinsi ambavyo umekuja kuwa mwanahabari, tunakuona kwenye televisheni. Labda tu kwa dakika uongeleshe wasichana wadogo ambao wanatazama na wale wanaume ambao ni deadbeat, ungependa kuambia vipi tukimalizia?
Mi kitu tu ningeweza ambia mtu, never lose hope in life. Hata kama umepata mtoto, mtoto si, it's not the end of the world. It's just the beginning of your blessings. Because since nipate mtoto wangu, mi milango yangu mingi imefunguka. She has been a blessing to my life. Siwezi regret kumpata. And usiwahi lose hope. Hata kama leo hauna, kumbuka kesho utapata.
Kesho. Naam, asante sana mpenzi mtazamaji, tumekuwa na Brenda Kinyaa, ni mwanahabari, ni mtangazaji na umesikia jinsi ambavyo amekapitia. Kwa hivyo maisha yanapanda shuke zake.
Kabisa.
Naamini ya kwamba umesoma mawili matatu, na wale wanaume ambao mko kule nje mnadanganya wale wasichana wadogo kisha mnaruka.
Mi kwanza kitu niweza waambia, usiwahi ruka mtoto.
Tumewaona.
It's better you hate the mother, but never hate your blood.
Lakini ushughulikie mtoto. Asante. Kwa hivyo wiki ijayo siku ya Jumatano tutakuwa bado na Brenda Kinyaa part 2 kwenye kitengo sasa cha career. Ni nini ilimfanya kuja kwenye utangazaji, na umesikia wazazi wanataka awe mwalimu lakini yeye amekatalia utangazaji. Hayo yote ni wiki ijayo siku ya Jumatano. Endelea kuwa pamoja nasi, tupatane hapo kesho ikiwa ni Usanii Thursday. Tutakuwa na wasanii hapo wawili, ni waigizaji, utakuwa ukiwaona hapa ndani ya televisheni yako ipendayo ya Kings TV. Tupatane kesho. Mimi nafahamika kama Pius Kariuki. Endelea kuzungumza nasi kupitia mitandao yetu yote ya kijamii, Facebook Kings TV, YouTube Kings Fraternity na vile vile TikTok Kings TV _13. Kipindi hewani kimekuwa ni Dira ya Mabadiliko. Kwa heri.